Haya basi, Fred akaifata nyama yake mpaka sehemu fulani. Jamaa akataka kuendelea kutupa voko, Nina akamnyamazisha, mchizi akaidondoshea pale. Hii hapa ni Sweet 16 kipande cha 4. Click hicho kipop up kilichotokea upande wa kulia juu. Baada ya show, Nina akawa anashuka ngazi mwepesi. Fred naye akafuatia, akakutana na mshikaji wake. Mchizi anamwambia, najua umepiga bila kinga, utakuja kupata gono wewe. Fred akasema, kwa nini nimelalamika kaka? Kwanza nina uhakika hawezi kuwa na gono yule. Kumbe huyu Fred huwa anatoka na Irene. Hapa anasema Irene huwaga ni mzito sana kuelewa, sijui akijua itakuwaje. Huku upande wa pili Irene anakomaa na wateja wake, anawashauri pumba tu. Huyu mteja wa leo amwelewi Irene. Baada ya Irene kumshauri amtie tu mimba demu wake, mchizi akataka kuondoka, Irene akaomba hela yake. Huku Franklin na mshikaji wake urafiki unazidi kukua tu. Upande wa pili Jasmine yuko na mama yake, wamekula pozi. Jasmine anaomba ruhusa kwa mama yake kwamba kuna masomo ya ziada yanaendelea huko shuleni kwa sababu mitihani yao ipo karibu. Mama akauliza, nani kaandaa masomo ya ziada? Jasmine akasema ni mwalimu wa somo. Oh, hiyo nzuri sana. Kwa hiyo inaanza lini? Na imani Nina naye atakuwepo. Jasmine akasema ni masomo ya usiku mzima. Nina naye anakuja pia, ni bora ufanye haraka kama unataka kwenda. Jasmine akafurahi sana, akamkumbatia mama yake. Kumbe hakuna cha masomo ya ziada wala nini, wanaenda tu geto kwa Irene. Basi wakaanza kujiandaa waende zao klabu. Kesho yake wakaamkia mitungi. Jasmine ana wasiwasi, vipi mama yake akigundua kitu alichokifanya? Irene anasema tulia, kwani utamwambia atajuaje? Leo hii Jasmine akaona amuulize Irene kuhusu wazazi wake. Irene akasema wazazi wake walitalakiana miaka 3 iliyopita. Baada ya hapo kila mtu akaenda njia yake. Kwa hiyo yeye na dada yake ndio wakawa wanaishi pamoja. Wakampatia pole kadhalika pale. Kesho yake huku mjini shule, Irene akakutana na Fredi, wakawa wanaongea pale. Fredi anasema hivi bado unanipenda? Irene anasema ndio nakupenda. Fredi anasema mimi sidhani. Irene anasema Fredi, mimi kukataa kufanya mapenzi na wewe haimaanishi kwamba sikupendi. Fredi anasema hiyo ndo point yangu Irene, hiyo ndo point yangu. Nashangaa uko unahamasisha watu wafanye kitu ambacho wewe hutaki kukifanya. Mimi nilikuwa nawachangamsha tu, niongee walichotaka kusikia. Irene, wewe ni mnafiki sana. Mwalimu wa biology wa mwanzoni alishindwa kuendelea na hili darasa, hivyo akaletewa huyu mwalimu mpya anaitwa Madam Judy. Akawa anajitambulisha pale na nini, akawa anasema mimi sipendi ujinga, sitaruhusu mniletee ujinga kabisa. Irene akamwangalia juu mpaka chini kwanza, muda huo yuko busy na simu. Mwalimu akamwona akamwita mbele. Irene akanyenyuka anatembea taratibu kishenzi. Mwalimu akamwambia naomba hiyo simu. Irene akasema unataka simu yangu ya nini? Maana we ni maskini kiasi hicho mpaka utake simu yangu. Damu akamweka kofi. Watu we, hivi umenipiga kofi, unajua mimi ni nani? Madamu akaweka vitabu chini, akatoa miwani, akasogea akamwambia na nitakupiga tena. Niliwaambia mimi sipendi ujinga. Basi bana, ndio ikawa story shule nzima. Basi kila Irene akikatiza watu mbavu hawana. Akawa mpweke sana, yani hana raha kabisa. Fred akatokea akampa pole, kisha usijali, nimeshajua namna ya kujisaidia. Irene akamuuliza, ina maana utakuwa unafanya masturbation? Fred hakujibu hilo swali. Irene akainuka akasema, kama unafikiria kunicheat na mwanamke mwingine nitakuua wewe na huyo demu wako. Fred naye akanyanyuka akasema, nilikuwa namaanisha nitakuwa nafanya maombi tu. Irene ndo kifua kikapoa. Fred akamuuliza, hata hivyo unafanya nini hapa? Irene akasema, ninakwepa watu. Baada ya lile kofi lililopigwa darasani, kila mtu ananicheka mimi tu. Jamaa akampa pole sana, kisha akasema, ningekuwa na cheo ningemfukuza kazi hapa shule kwa ajili yako. Hapo hapo Irene akapata idea ya kumfukuzisha kazi huyo mwalimu aliyempiga kofi. Akaenda mpaka kwa mwalimu wa taaluma akamwambia, naomba huyo mwalimu mpya afukuzwe kazi, kaweza vipi mimi kunipiga kibao? Mwalimu akasema hawezi kufanya kitu ambacho yeye anataka. Haya bana, maisha yakaendelea. Irene akaanza kuwakwepa mashoga zake, anafanya mambo peke yake peke yake tu. Muda huo yule mwamba anakomaa na kile kidemu chake. Baadaye ikabidi wambane aseme shida yake ni nini. Anasema akilala anamuota Madam Judy aliyompiga kofi sasa, akiwa anamwambia yeye kalaaniwa kufunzwa na wazazi wake. Irene akasema inamuumiza sana hiyo. Irene akasema kwa anavyoonekana sidhani kama atakuwa na uwezo wa kuongea maneno kama hayo.
Nina akasema Jasmine yuko sawa, mimi mwenyewe simpendi sana huyo madam, lakini sidhani kama anakuangia kama wewe unavyohisi. Irene akawageukia akasema, inatakiwa mniamini mimi ninachowaambia. Jamani, siamini kama ni ndoto. Huku upande wa pili kuna visichana vimekula pozi. Pale akapita Irene. Alivyoishilizia tu vikaanza kumsema. Yani utoka pigwe kofi na ule madam, yani kawa kama vile kapagawa yani. Mimi simpendi, alinishauri vibaya mpaka nikampoteza bwana wangu. Sasa wiki kadhaa zikapita, Irene akawa anakwepa shoga zake. Leo hii wakambana tena. Wakawa wanamuuliza kwa nini unatukwepa wewe lakini? Irene akasema mbona mimi siwakwepi jamani? Nina akasema inaonekana kabisa kuna kitu natuficha. Yasmini akasema au unataka kuvunja urafiki na sisi? Irene akawa anapangua tu mashambulizi yao. Kisha akasema kama nyie wote mmechoka kuwa marafiki zangu, basi niacheni, mimi nimeshachoka kabisa. Mida ya usiku kugeto, mlango unagongwa. Irene anakwenda kufungua, anakutana na dada yake. Samani sikukupa jina lake, anaitwa Maureen. Irene akamuuliza mbona umerudi sasa hivi? Maureen akajibu mbona unaniangalia kama vile shetani? Mimi sio shetani, sawa? Irene akasema nashangaa umenitelekeza hapa wiki 2 huonekani. Dada akasema wewe si mtu mzima, embo niache bwana, mimi nipumzike. Aya, baada ya mbange zote hizo matokeo yametoka. Waliokuwa wanasoma matokeo yao yakawa mazuri tu. Jasmine na Nina nao pia wakaja kuangalia matokeo yao. Kutupa jicho kwenye notes board hivi wamefeli vibaya. Hawaamini kilichotokea. Jasmine anasema tumetokaje namba 1 na namba 2 mpaka huku? Wote majibu hawana. Wakaulizana mbona Irene hatumuoni? Kuna kasichana kalikuwa pembeni kakasema yani huyo kashika namba 1, sio mtu wa kumfata kabisa. Mama akawa anamuuliza nini hiki? Ah, madudu gani umeniletea? Hivi unakosa nini hapa nyumbani we mtoto? Mimi nakuacha dunia itakufunza wewe. Mama akanyanyuka akajichenga. Irene akabaki mnyonge kinoma.